Promover TV, a home of testimonies.
Ndoto. Na kuna wengine pia wanasema hauwezi kutafsiri ndoto. Ndoto zinatofautiana ama tafsiri zinatofautiana. Wengine wanasema haiwezekani kabisa ndoto kutafsiri ni mtu binafsi tu, haiwezi ya huyu ikafanana na huyu. Hilo limekaaje tukianzia hapo?
Okay, tuanzie hapo. Ni kulingana na swali hilo kwamba mtu hawezi kutafsiri ndoto kwa sababu ndoto zinatofautiana, mtu ya mmoja na mwingine ni tofauti. Ni kweli ndoto zinatofautiana, lakini ili uelewe lazima ujue maana ya ndoto. Hapo ndipo unaweza ukapata maarifa kuhusu ndoto, na unaweza ukapata hata sasa kwamba kumbe ndoto inaweza kutafsiriwa. Ni kwamba ndoto ni mfumo ambao umefanywa na Mungu, mfumo wa kimawasiliano ambao umefanywa na Mungu ili aweze kuwasiliana na mwanadamu. Na ndio maana sasa unaweza ukaona kwamba ndoto inakuja wakati mwingine inakuja kwa namna ya mazungumzo, kwa namna nyingine inakuja kwa namna ya picha, namna nyingine inakuja kwa namna ya matendo. Sasa katika mazungumzo yale yanayopatikana kwenye ndoto yanakuwa yana maana yake, lakini yako matendo ambayo yanafanyika kwenye ndoto nayo yana maana yake, lakini ziko picha zinazoonekana kwenye ndoto nazo zina maana yake. Na ndio maana sasa haya lazima aweko nabii wa Mungu ambaye ana roho wa Mungu, na huyo roho wa Mungu ndiye huwa atamsaidia kumjulisha maana ya mambo ambayo yameonekana kwenye ndoto. Ikiwa ni sauti, atamjulisha kwamba hiyo sauti ina maana fulani. Ikiwa ni rangi au picha, roho wa Mungu atamjulisha kwamba hiyo picha ina maana fulani. Lakini ikiwa ni sauti, yani roho wa Mungu ndiye anayemjulisha nabii wa Mungu ili aweze kufasiri ndoto ambayo ameiona. Kwa maana hiyo sasa, kumbe mtu si kila mtu ataweza kufasiri ndoto. Labda niliweke wazi hilo kwamba si kila mtu ataweza kufasiri ndoto, bali ni yule ambaye roho wa Mungu yuko ndani yake na kwa ajili ya karama hiyo. Kwa sababu kufasiri ndoto ni karama pia. Si kila mmoja anaweza. Ni sawa ni kwamba ni huduma ambayo huduma hii kila mmoja ana huduma yake, lakini katika kila huduma kuna karama. Kwa kufasiri ndoto ni karama, ila ni huduma ndani, yani ni karama ndani ya huduma. Kufasiri ndoto ni karama ndani ya huduma. Ni sawa na mwimbaji. Uimbaji ni karama ndani ya huduma. Kwa maana hiyo sasa kama ni karama, manake kuna baadhi ya watu special ambao Mungu ataamua kuwachagua kwenye eneo husika. Ni sawa kwamba mtu anaitwa kwenye eneo la uimbaji, si wote wanaweza kuimba. Mwingine ataitwa kwenye eneo la kuhubiri, si wote wataweza kuhubiri. Kwa ni mtoe wasiwasi yule ambaye anaweza akasema kwamba ndoto haiwezi kufasiriwa. No, ndoto ni mfumo wa kimungu ambao umetengenezwa na Mungu ili Mungu aweze kusema na mwanadamu. Lakini pia ndoto ni lango kwenye ulimwengu wa roho ambalo limetengenezwa na Mungu kwa ajili ya kupitisha vitu vya Mungu. Na kwa sababu hili ni lango, ndo tunaona sasa kwenye ndoto pia adui pia anaweza akapitisha vitu vyake kwa sababu ni lango. Nyumba inapojengwa ikiwekewa mlango, Haitakuwa maana kwamba huo mlango atapita mwanadamu tu au atapita tu mwenye nyumba, mpaka na sisimizi wanapita, mpaka na panya wanapita. Maanake kama ndoto ni lango, ndio maana lazima sasa awepo mtu wa kufasiri, kwa sababu kuna mambo mengine yanapitishwa ya giza kwenye lango la ndoto, na watu wanaangamia na kuharibiwa mambo yao kupitia lango la ndoto. Nadhani hili kuna wasikilizaji wanaweza kuwa ni mashahidi. Unaweza umekutana na mtu akakwambia ya kwamba niliota na ng'atwa na nyoka, na baada ya kuamka pale ambapo niliota na ng'atwa pakawa panauma. Manake hicho ni dhahiri kilikuwa kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Mwingine anasema kwamba nimeota na kula nyama, lakini baada ya kuamka tumbo linauma, na tumbo likaanza kumsumbua tangu kipindi aote, na madhara yake yakawa ni makubwa zaidi. Maanake tayari unaelewa kwamba kumbe kwenye ndoto kuna kitu kinaweza kikapitishwa kizuri ama kibaya. Sasa kama iko hivi, ndio maana sasa na adui ameshaliona hili lango la ndoto kwamba ni eneo ambalo mara nyingi limesahauliwa sana. Na ukweli ni kwamba hata wakati mimi naokoka niliambiwa kwamba wala usifuatilie ndoto. Ndoto bwana si, wala huwezi kufuatilia ndoto, ndoto ni ndoto tu. Hapana, ndoto ina maana kubwa kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ni mfumo wa kimungu.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na kutoota ndoto, kuna wengine hawaoti kabisa, yani ni tatizo au ni kawaida?
Ni tatizo. Niseme ni tatizo. Kutokuota ndoto ni tatizo. Kwa nini ni tatizo? Ndoto ziko za makundi matatu. Niseme hivyo, zimegawanyika kwenye makundi matatu. Kuna ndoto inayotoka kwa Mungu. Kuna ndoto inayotoka kwa shetani. Kuna ndoto, kundi la tatu sasa, inayotokana na shughuli za kila siku za mtu au za mchana kutwa au mawazo ya mchana kutwa. Mfano sasa kwamba pengine mtu ana wazo fulani, yani hilo limekaa sana, analifikiria sana, analifikiria sana, akilala usiku anaota lile jambo ambalo alikuwa analifikiria au shughuli ambayo alikuwa anaifanya mchana, akaiota anafanya shughuli ya namna ile. Manake ile ndoto imetokana na kile ambacho akili yake imekijaza. Lakini ndoto ya Mungu sasa, ndoto ya Mungu ni ndoto ambayo inaleta taarifa za kimungu au za kimbingu kwa mwanadamu. Mfano, ile ndoto aliyoota Farao kwamba anaona masuke saba. Baada alianza na ng'ombe saba wanene na saba waliokonda, lakini akaja ikarudia ndoto ile mara ya pili, akaona masuke saba yaliyo mazuri na mengine saba ambayo yenye hali dhaifu. Tunaona mahali hapa Farao anapata shida sana, inamsumbua sana ile ndoto, anataka kujua nini maana yake. Sasa ukija kuiangalia hii ndoto, ni dhahiri kwamba ni ndoto ambayo ilitoka kwa Mungu. Maana yake Mungu alimletea taarifa Farao kwa habari ya nchi yake kwamba kutakuweko na miaka 7 ya shibe na kutakuweko na miaka 7 ya njaa. Ndio maana Yusufu anakuja kumfasiria ile ndoto kwamba ni Mungu anakutaarifu juu ya utawala wako kwamba iko miaka 7 ya shibe na iko miaka 7 ya njaa. Tayari tunaona kwamba ni ujumbe ambao umetoka direct kwa Mungu kumletea huyu. Unafikiria huyu Farao asinge tafuta kujua maana yake, uoni kwamba taifa la Misri lingeangamia?
Ni kweli.
Lingeangamia kwa sababu ingekuja ile miaka 7 ya shibe, watu wangekula wakasahau, wasingeweka akiba. Ingewapata ile miaka 7 ya njaa, wangeangamia.
Maana kungekutwa hakuneko chakula, hakuneko balance. Sasa kwa nini sasa? Tayari Mungu alikuwa ameshatoa taarifa. Na ndio maana kuna watu wengi wamepewa taarifa na Mungu juu ya mambo yao na wameshindwa kufuatilia kwa sababu wameambiwa ndoto ni ndoto tu, ambayo ndoto ni jambo tu la kawaida. Wameshindwa kufuatilia kitu ambacho Mungu aliwasemesha na baadaye wameingia kwenye madhara makubwa. Sasa niende kwenye swali sasa. Kwamba kutoota ni tatizo?
Wengine hawaoti kabisa.
Kama haoti ni tatizo. Kwa nini ni tatizo? Kwa sababu huu ni mfumo wa kimungu. Lakini pia tatizo linatokea wapi? Labda tuseme hivyo kwamba tatizo linatokea wapi? Unapoona Mungu anakusemesha, maana yake Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anakupenda. Sasa ukiona hauoti ndoto, tayari ujiulize swali, ina maana Mungu hakuna mambo mimi ambayo anaweza kunisemesha? Mmoja hapo tunaweza tukaona kwamba pengine aidha niko mbali na Mungu kwa namna moja ama nyingine. Swali, lakini sinaenda kanisani. Tunasema hivi, kwenda kanisani sio tatizo. Unaweza ukaenda kanisani lakini usiwe karibu na Mungu, ukawa mbali na Mungu. Unaweza ukaenda kanisani na ukatumika kabisa, ukawa na pengine wakati mwingine una huduma, lakini uko mbali na Mungu, Mungu amekuacha. Manake kwamba ni ishara ya kwamba Mungu yuko mbali na wewe, hauko karibu na yeye kama hauoti. Maana lazima uote kwenye makundi haya matatu.
Okay.
Iwe ni ya shetani, iwe ni ya Mungu, iwe ni ya mawazo ya kwako binafsi.
Sasa kuna wengine ambao sasa wanaota ndoto ambazo hazieleweki. Kama director wangu hapo wananisimulia, huwa anaota ndoto hazieleweki kabisa.
Mfano kama ndoto gani?
Mfano anaota amegeuka, amekuwa ng'ombe, alafu anapaa, anafukuzana na mwewe. Sasa hii hajafikiria hivyo mchana. Haijulikani imetoka kwa Mungu, kwa shetani. Sasa hawa kama hawa wanaota ndoto hazieleweki, hao wenyewe wako kundi gani sasa?
Kwanza niseme hivi, hakuna ndoto isiyoeleweka. Ndoto zote zinaeleweka. Labda tu ni kwamba muotaji sasa hajui. Hajui, ila ndoto zote zinaeleweka na zina maana yake. Ndio maana nikasema kwamba, nikaanza kusema kwamba kuna ndoto inayokuonyesha picha, kuna ndoto inayokuonyesha matukio au matendo. Unaona, unaweza kuwa umeota kabisa umegeuka nyoka, unaona, alafu unang'ata watu, unaona. Ina maana kubwa sana ile, ina maana kubwa sana. Mfano unapoota anageuka ng'ombe.
Ng'ombe anakuwa ng'ombe, anafukuzana na mwewe.
Sawa kabisa. Kwamba kwanza lazima uelewe ng'ombe ina maana yake kwenye ulimwengu wa roho. Ng'ombe anasimama kama mzimu au miungu kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Anaweza kasimama kwenye nafasi nyingi, lakini sehemu ya kwanza anayosimama ng'ombe ni mzimu au miungu. Kwa nini? Wana wa Israeli Musa alipokawia mlimani, walitengeneza na ndama akawa mungu wao. Na kuna baadhi ya watu wanaabudu ng'ombe kama mungu wao. Na kwa hiyo kwa tafsiri ya haraka, ng'ombe anaweza akasimama kama mzimu. Na unapokuwa unaota unabadilika kuwa ng'ombe, maana yake lazima pale uanze kuchukua hatua mapema sana, kwa sababu si ndoto nzuri. Unaona? Manake ni nini? Manake ni kwamba kuna namna uko kwenye ushirika na miungu ama mizimu ya koo zetu, aidha ukoo wa mama au ukoo wa baba. Kwa kama Uko kwenye ushirika huo, maana yake hiyo miungu na mizimu inakutumia kwenye ulimwengu wa roho, aidha kwa ajili ya mapambano. Ndio maana unaweza kugeuka kuwa ng'ombe namna hiyo, unapambana na kitu. Maana yake miungu na mizimu inakutumia kwenye mambo yao, aidha kwenye vita zao. Mfano, unageuka kama hivyo ng'ombe, unaona kuna mwingine anaota kabisa amegeuka ng'ombe hata anapaa. Unaona? Anapogeuka kuwa ng'ombe manake tayari sasa amefunikwa na ile nguvu ya mizimu na miungu ya ukoo, aidha ya baba au ya mama, na anatumwa kwenda kufanya kazi mahali ambako wao wanataka aende. Sasa haendi kwa picha yake, manake wao si ndio wanatekeleza, wewe wanakutumia. Wanapokutumia lazima wakuvalishe sura yao. Utakapoenda hautatumika kama wewe, utatumika kwa niaba yao. Mfano, nitolee mfano. Jacktan Msafiri ni mtumishi wa Promover TV.
Ndio.
Maana yake leo hii sizungumzi na Jacktan Msafiri, ninazungumza na Promover TV. Why Promover TV? Kwa sababu ndiyo ambayo umebeba sasa sura yake, umekuja kwa ajili ya Promover, haujaja kama Jacktan. That's why na mtu anapotumiwa wanamvisha sura yao na sifa zao zote, yaani karakata zote wanamvisha, halafu anaenda. Manake anaenda kwa niaba yao, na atakapoenda kutumika kule yani wao ndio watakuwa wanatumika.
Sawa sawa.
Ehe, ni sawa na shetani. Tutumie mfano shetani. Shetani hana sura, si ndio? Hana umbo. Shetani ni roho. Sasa ili atimize kazi yake, ili afanye kazi yake, lazima atafute mtu atakayeingia ndani yake ili akatekeleze kazi yake. Mfano mchawi. Mchawi anatumika kwa niaba ya shetani. Maana yake anapoenda kuroga anatimiza kazi ya shetani. Okay. Muongo. Uongo ni roho inayotoka kwa shetani. Sasa shetani anapotaka kuingiza uongo mahali fulani ili uvuruge aidha kundi, mfano hata tunaona kwenye makwaya, hata kwenye makanisa, kanisa kakatokea ka mtu kakavuruga kabisa kwa uongo, kakachonganisha kabisa. Hako sio ka mtu, huyo ndiye shetani. Manake ameingia kwa hako ka mtu na kale ka mtu kakaanza kutekeleza kazi ya shetani. Na ndio maana watu wengi wanagombanaga na watu kwamba huyu ni mbaya sana. No, hayupo mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ni mbaya. Hakuna aliyeumbiwa roho ya ubaya. Roho ya ubaya inatoka kwa shetani. Unapoona mtu anafanya mambo ya ubaya ya shetani, ujue huyo ni shetani. Okay, turudi kwa Petro kwenye Mathayo. Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia Petro, akawauliza, hivi kule watu wananisemaje? Wakajibu, na ninyi mnanisemaje? Petro akasema, wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akamwambiaje? Si wewe bali ni Roho wa Mungu ndani yako ndiye aliyekufunulia. Haya, wanaenda kidogo, Yesu anawaambia kwamba yanipasa mimi kwenda kusulubishwa. Petro akamwambia, usitutanie wewe, hautaki yani hatutakubali usulubishwe na hautaki kusulubishwa wewe. Yesu akaona kwamba anapinga kazi ya Mungu, manake alipaswa asulubishwe ili litimie lile ambalo Mungu alikuwa amelikusudia. Sasa Petro kumkataza Yesu anamwambiaje? Toka mbele yangu shetani we. Unajiuliza, ni dakika chache amemwambia Roho wa Mungu ndani yako, inageukaje tena anakuwa shetani? Manake sasa wakati anajibu ile swali la kwanza alikuwa na Roho wa Mungu ndani yake, lakini baadaye shetani akaingia ndani yake.
Ndio maana Yesu akamwona shetani ndani mwa Petro. Si shetani Petro mwenyewe akawa shetani, lakini shetani ndani ya Petro. Hicho ndicho kinachofanyika.
Okay.
Kwa hiyo tulichepuka kidogo kujibu kwamba kuna watu wanaota ndoto zisizoeleweka, lakini ile swali tulikuwa tujalijibu la kwamba kuna tulikuwa tunaelekea kumaliza sasa kujibu kwamba kuna tatizo kutokuota. Tuishie tu kwa kufupisha kwamba kuna tatizo. Kama hauoti ndoto kuna tatizo.
Okay.
Lakini pia kama unaota ndoto unasahau, kuna tatizo pia. Pia kama unaota ndoto haujui maana yake, kuna tatizo pia. Na ikiwa unaota ndoto, kuna Kiswahili wanasema unapotezea, kuna tatizo pia, kuna madhara makubwa sana. Nadhani
Na kuna ndoto ambazo zimekuwa za kujirudia rudia. Wengine wanaota ndoto za kujirudia rudia, wanaona ni za kawaida tu.
okay.
Nijitolee mfano labda mimi mwenyewe kwa miaka mingi miaka mingi huko nyuma nilikuwa na ndoto tu ya kawaida ambayo inakuwa inajirudia.
Naam. Naam.
Unaona unadondoka kwa mfano.
Sawa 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 sawa.
Unadondoka kwenye shimo refu, unadondoka.
Ehe.
Ukistuka upo kitandani. Unadondoka uko kitandani. Au unaokota hela nyingi. Wengi wanaota hiyo ndoto.
Okay.
Inakuwa inajirudia rudia. Lakini baadaye tena baada ya miaka mingi tena nikawa naota sasa ndoto ambayo unapaa juu.
Inajirudia rudia. Sawa. Sawa.
Unapaa na ukishapaa unashindwa kurudi chini. Yaani unataka utoe lakini huwezi kutoa chini. Utapambana kukanyaga chini huwezi. Unatakiwa uwe juu tu unafyatuka huko.
Okay.
Sasa zinakuwa ilikuwa inajirudia muda mrefu, japo zimeisha zote hizo kwangu mimi binafsi, lakini zinakuwa zinajirudia kwa kipindi kirefu sana.
Zimeisha kwa sasa. Okay.
Anayeota ndoto ya kujirudia rudia inakuwa ina maana gani hiyo?
Okay. Ndoto ya kujirudia maana yake ina msisitizo. Yaani hiyo ndio jibu la moja kwa moja. Anayeota ndoto ya kujirudia maana yake ina msisitizo hiyo ndoto, na inapaswa ishughulikiwe ama ifuatiliwe haraka sana. Tuchukue kwa mfano ka ndoto yako ile ya mara ya kwanza, ulikuwa unaota unaanguka, unadumbukia shimoni. Unaona, unajirudia, unadumbukia shimoni. Sasa nikupe kazi, sio hapa, lakini utafikiria tukishamaliza hiki kipindi. Urudi nyuma kwenye hicho kipindi unaota hiyo ndoto, ujatazame maisha yako namna ambavyo yalikuwa yanaenda. Nikufungulie tu mlango, nadhani itakusaidia kuona kuna mambo ulikuwa unatamani kuyafanya, au kuna hatua ulikuwa unatamani kuifikia, kuna mafanikio ulikuwa unatamani kuyapata kwa kipindi kile, lakini ulikuwa unashangaa ukijaribu kupambana kabisa kwenda, unashangaa umeishia njiani. Unafanya jitihada kabisa za kufanikiwa kufika mahali kule, lakini unaishia njiani. Unajaribu kufanya ili upate hiki, unashangaa vinainuka vikwazo, vinainuka vipingamizi. Nadhani kama haukumbuki vizuri, kama unakumbuka unaweza ukadhibitisha hilo, lakini kwa kawaida kuna mambo ulikuwa unayatamani lakini ulikuwa huyapati kwa wakati ambao ulikuwa unayataka uyapate.
Okay. Na kupaa.
Ehe. Kwa hiyo kupaa.
Kupaa vipi? Mpaka unashindwa kurudi chini jamani.
Okay. Kupaa kuna njia mbili au kuna maana mbili unapoota kupaa. Matukio huwa tunatafsiri ndoto, tunaitafsiri ndoto. Roho wa Mungu anatupa kufahamu maana ya ndoto kulingana na tukio husika, na ndio maana tunapata tafsiri halisi. Lakini tukisema tu kupaa, kuna sehemu, kuna maana mbili. Kupaa, mtu akiota anapaa, mfano mtu labda anapambana kitu au anapigana na kitu, au kuna mahali anataka kuvuka, lakini anaona kuna kama vita fulani hivi, anashangaa amepaa, anaenda kushukia eneo lililo salama. Maana yake hapo ni mkono wa Mungu umekusaidia kukuinua au kukuvusha kwenye vita fulani ambayo iko inapambana na wewe. Inategemea sasa na tukio la ndoto. Lakini maana ya pili ya kupaa, ukiota unapaa, tunazingatia sana tukio husika. Kuna maana nyingine ya kutumiwa kichawi. Unaona, ukiota unapaa inategemea na mazingira na tukio linalofanyika. Lakini maana ya pili ni kutumiwa na wachawi. Sasa mazingira sasa unayopaa au unaona unapaa, hayo ndio yanakudhibitisha kwamba je, hapa ni mkono wa Mungu umenivusha kwenye vita fulani, au haya mazingira unatumiwa kichawi. Unaona, au nyota yako inatumiwa kichawi, nafsi yako inatumiwa kichawi. Maana unapotumiwa kichawi, kutumiwa kichawi maana yake ni kutumwa kwenda kutekeleza kazi zao au kwenda kufanya majukumu yao. Kwa maana ya kupaa ina maana mbili kama hivyo.
Hata kama hujaota au hata kama usipopaa na ungo labda au na mfagio, kupaa tu kawaida unaweza kutumika kichawi.
Kupaa tu kawaida, yani maana yake ni kwamba tunazingatia matukio. Umepaa kwenye tukio gani?
Tukio gani?
Maana tukio ndio linalotupa kujua kwamba hii ndoto ni ya kichawi na hii ndoto ni ya mkono wa Mungu, kwa sababu ya tukio na mazingira yanayoonekana wakati wa ndoto.
Sawa sawa.
Naam.
Na kwa bahati mbaya sasa au nzuri, watu wengi wamekuwa wakisahau ndoto. Hiyo ndo changamoto kubwa ya watu wengi. Hata wale ambao wanaota zisizoeleweka najua wengi wanazisahau sana.
Ya kabisa.
Sasa mtu anatakiwa afanye nini kwenye eneo hili la ndoto? Maana ni pana sana. Kama zina umuhimu wake kiasi hicho. Wengine wanaota zina ujumbe pengine wameshindwa kuelewa, wameshindwa kutafsiri, wengine wameota wamesahau, wengine wanaota za kujirudia rudia. Mtu anatakiwa afanye nini baada ya kuota ndoto?
Oh, safi kabisa. Swali zuri sana. Kwamba nini cha kufanya unapoota ndoto, unapotoka kwenye tukio la ndoto sasa. Kuna mwingine anaota alafu anasema kumbe nini, unaota kabisa umeshikilia mahela mengi, umepewa mahela mengi, alafu unakuja kuamka kumbe uko kitandani. Sasa kumbe ni ndoto tu.
Umepoteza au unakimbizwa huko, unakaribia kufa kabisa, kuuliwa, unashtuka, unasema kumbe bora, kumbe ni ndoto tu, bora sijafa, kumbe ni ndoto.
Bora sijafa, kumbe ni ndoto tu. Mfano unaota kabisa unashuka kwenye shimo kabisa, alafu ni mbali kabisa, kama unaenda kabisa, yaani kama unakufa sasa. Alafu unakuja kumbe nilikuwa kwenye ndoto tu.
Kumbe ni kitandani upo.
Okay? Kama nilivyoeleza, unapoota ndoto, unapokuja kuamka, uishughulikie ile ndoto. Wengine wana kanuni ya kuandika ile ndoto. Akitoka tu usingizini, kabla hajaenda kulala tena, anaiandika ile ndoto. Anaiandika ile ndoto ili asije akaisahau. Ili kusudi kama hata haijui aweze kutafuta fasiri maana yake imsaidie. Unapoota ndoto, jambo la kufanya ukiamka, ukiweza iandike. Kama una uhakika kabisa kwamba hii mpaka asubuhi nitakuwa nimeisahau, uiandike ili uje uifuatilie maana yake. Lakini jambo la pili, kwamba umeota ndoto, jambo la pili, unapotoka tu usingizini uiombee hiyo ndoto. Unaiombeaje ndoto? Unaiombea ndoto kulingana na aina ya ndoto. Kama nilivyosema, kuna ndoto zinatoka kwa Mungu. Ndoto kutoka kwa Mungu ina upana mkubwa sana. Mungu anaweza akakujulisha kwa habari ya mambo yajayo kwenye maisha yako. Aidha ni mambo mabaya au mambo mazuri. Lakini Mungu anaweza akakuonyesha vita iliyopo unayopambana nayo au maadui wanaopambana na wewe kwenye ulimwengu wa roho wakati uliopo au wakati ujao. Sasa unaombaje sasa? Manake utaomba kulingana na tukio ulioliona. Kama Mungu amekuonyesha una vita, kuna watu wanapambana na wewe, Maana yake uombe sasa maombi ya vita ya kupigana. Mungu akupe nguvu ya kuwapiga, akupiganie dhidi ya watesi ambao wanapambana wewe, kama ulivyoona kwenye ndoto. Lakini kama Mungu amekuonyesha, pengine amekuonyesha hatima yako, kuna vitu vizuri mbele yako vipo vimeandaliwa. Manake Mungu anapokuonyesha vitu hivyo, uelewe kabisa kwenye ulimwengu kumbuka shetani ni roho na Mungu ni roho. Na shetani huwa anaona vya rohoni. Na ndio maana watu wengi wameonyeshwa vitu vizuri kwenye ndoto, lakini wamesubiria hawavipati. Kwa nini? Kwa sababu tayari walipoonyeshwa shetani akaviona, akaenda kuviharibu. Sasa mtu amesubiri avipate, kumbe tayari vimeshaharibiwa au vimeshazuiliwa. Maana yake unapoonyeshwa vitu vizuri kwamba vya Mungu, kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ameviandaa, maana yake uviombee ulinzi ili adui asije akaviharibu au akavizuia, ili uvipate kama Mungu alivyokusudia. Lakini unapoonyeshwa uharibifu kwamba aidha kuna uharibifu au upo uharibifu, maana yake uombe sasa neema ya Mungu ya kutengeneza vitu ambavyo vimeharibiwa, vitu vya kwako ambavyo vimeharibiwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ikiwa utaota ndoto ukaisahau kabisa, nini fanye? Umwombe Mungu. Mungu ana uwezo wa kukujulisha ile ndoto na kukurudishia kumbukumbu ya ile ndoto. Kwa hiyo usiache tu kwamba nimeota ndoto lakini siikumbuki. Usilizike na kukaa basi sasa. No, muombe Mungu, maana kila ndoto ina maana yake. Mungu anaweza akakuonyesha ndoto aidha ya taarifa ya mambo mabaya yajayo, shetani akaipokonya ili akupate. Kwa lazima umuombe Mungu aidha akuletee upya. Mungu ni mwaminifu sana, huwa analeta. Lakini mfano sasa, unaposhindwa kuiombea ndoto au kuishughulikia ndoto, mfano kuna mtu anaota labda mtu fulani amepata ajali, alafu baada ya siku mbili anasikia kweli yule mtu amepata ajali. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu alikuchagua kukupa taarifa ili uzuie ile ajali kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Mungu ni mwaminifu sana. Hakuna kitu kibaya ama kizuri kinachompataga mtu bila ya Mungu kumtaarifu. Aidha kwa njia ya ndoto, kwa njia ya neno, kwa njia ya ibada, kwa njia ya nyimbo, lazima utaarifiwe. Unaona? Sasa watu wengi wamepoteza au wameharibiwa maisha yao kwa sababu walishindwa kushughulikia ndoto. Mwingine aliota kabisa baba yake anakata mapanga. Unaona? Akasema nimeota kabisa baba yangu anakata mapanga. Baada ya wiki moja kakatwa mapanga. Kumbe ilikuwa ni vita ambayo alikuwa anaonyeshwa aweze kuishughulikia kwenye ulimwengu wa roho, asimame. Anaoteshwa ajali kwamba bibi amepata ajali. Anasema nimeota kabisa amepata ajali fulani. Halafu ananyamaza kimya, haishughulikii wala haiombei. Baada ya mwezi mtu huyu anapata ajali. Kumbe unatakiwa uishughulikie, uzuie hizo ajali. Unaona? So kuna watu wengi ambao nimekutana nao wamekutana matukio kama hayo. Wanasema niliotaga, niliotaga, niliotaga. Basi mfano kuna mtumishi mmoja sitamtaja kwa jina, yuko mahali fulani panaitwa Tunduma. Huyo mtumishi wa Mungu huwa tunawasiliana naye. Aliniambia tukio moja ambalo lilimpata, lakini tayari alikuwa ameonyeshwa kwenye ndoto. Na alionyeshwa kwenye ndoto, na bahati mbaya adui akamfunga kabisa ufahamu, hakunielezaga ile ndoto. Alikuwa ananieleza ndoto zingine, lakini huyo hakunielezaga. Alipokuja kupata na tatizo ndio akakumbuka, mtumishi, niliotaka na ndoto ya hivi na hivi. Nikamwambia tayari walishakuini namna hiyo. Maana ungenieleza tungejua namna ya kuiombea, tungepangua hiyo mipango ambayo ilikuwa imepangwa na hili jambo lisingekupata. Lakini watu wengi wameathiriwa maisha yao kupitia ndoto. Na kwa nini? Na walitaarifiwa kabisa na Mungu. No. Lakini Mungu, ndoto pia inatumika kukuonyesha hatima yako. Tunaona Yusufu alionyeshwa hatima yake. Yaani akiwa mtoto mdogo anaonyeshwa hatima yake.
Na ndio maana akatembea kwenye ile hatima yake, kwa sababu alimwamini Mungu na akatembea kwenye ile alichoonyeshwa kwenye ndoto. Kuna wakati Mungu anakupa njia kupitia ndoto. Kwa hiyo cha kufanya mtumishi wa Mungu au mpendwa mtazamaji wa Promover TV, unapoota ndoto, hayo ndiyo mambo ya kufanya. Usipuzie ndoto, iombee ndoto, iandike, mwambie Mungu akuletee tena. Au kama hujui, tafuta tafsiri. Kama huwezi kumtafuta mtumishi wa Mungu, pengine umwamini mtumishi wa Mungu kwamba labda anaweza kanieleza vizuri kabisa huyu, muulize Mungu mwenyewe. Mungu anaweza akupa tafsiri ya ndoto, anaweza kabisa.
Sawa sawa. Haya, hili jambo nadhani tutatafuta wakati mwingine kwa undani zaidi, na mtumishi wa Mungu aweze kutueleza kuhusu ndoto. Ulimwengu wa ndoto ni mpana sana, ziko nyingi.
Sana.
Wengine wanaota ndoto fupi sana, zinakatikia njiani. Wengine wao wanaota ndoto mpaka imeisha. Wengine wanaota ndoto alafu imekatika leo, baada ya siku tena inaendelea, inakuwa na part 2. Na mambo mengi sana kwenye ndoto. Na hivyo kuna vitu ambavyo mtumishi wa Mungu wakati mwingine atatueleza pia kwa reference ya Biblia pia, tuone kwenye Biblia inaelezwa nini kuhusu hizi ndoto.
Yeah. Kabisa.
Wengine wanachanganyikiwa. Kwa mfano Mfalme Suleimani alikuwa anazungumza na Mungu kupitia ndoto.
Yes.
Kuna vitu vingi alielezwa kwenye ndoto na akawa na hekima sana.
Kabisa. Sana.
Lakini kwenye baadhi ya maandiko yake huko mbele anasema kwamba ndoto ni matokeo ya kile ambacho umekifanya mchana. Kazi mbalimbali zinafanya uote ndoto. Sasa kuna vitu vinachanganya hapo, lakini pia tutaangalia kwa references za Biblia zinasemaje na vitu kama hivyo, atatueleza kwa upana kwa wakati mwingine.
Kabisa.
Leo inabidi tuishie hapo tu mtumishi, tutakupatia nafasi kwa undani zaidi, na pia kama kuna watu wana maswali waiandike hapo kuhusu ndoto, vile yanayosumbua sana, weka kwenye comment hapo, alafu tukiwa na kipindi kingine na mtumishi wa Mungu hapa atakuja atueleze kwa undani zaidi kupitia hayo maswali na vitu vingine ambavyo tumeviacha hapa.
Yeah. Yes.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.